Unajua huwezi piga tu mtu hivyo tu na tu. Sisi wenyewe hatuelewi.
Acha nikuexplainie. Mimi nawekanga pesa za wamama za vyama mingi sana, na ni pesa zinaletwa kila siku kila siku kila siku, na siwezi, pesa ziwezi ingia. Kuna wale wanaleta jioni, kuna wale wanaleta, haziwezi ingia saa hiyo na nipeleke kwa banka. Napatanga pesa zangu zinapotea kama wiki, pesa inaweza kuwa imepotea hata mara mbili hata mara tatu. Nimaibeba hadi mtoto wangu nikapeleka kwa polisi ashtuliwe juu si eti anaweza shikwa, hajaifikisha hiyo miaka ya kuwekwa kwa jela, lakini nimaipeleka kwa polisi juu mimi nimepiga nikachoka, nikisema ni yeye anachukuanga pesa zangu, kumbe ni ungasia. Amka, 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 Odiwuor, amka! Hebu sema vizuri, sema, sema vizuri vizuri, haraka. Hata usiangalie amenicheat, sitaki kujua. Ni pesa mingi. Sasa tunaelekea Disemba, nitatoa pesa za wamama wapi? Oduor, elezea.
Pesa mimi sichukuangi.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
So hata the reason why nimewambia tukuje tusimame hapa ni because venye nimewaona mkaniambia nyinyi bibi na bwana, nimefurahia sana na nikaona tunaweza ongea na hii pesa mnaweza ipata. Unajua tunakuanga na ka 30,000 tunapea couples venye nilikuwa nishawaelezea tu. So that's why nimewambia tukuje tu hapa tuongee, hii pesa unaweza ipata. Si ni kweli?
Ni kweli
Before tuongee, si tunaweza juana majina.
kabisa.
We are recording. That is our camera. So if you are comfortable with that, mnaweza niambia, but if you are not, pia mnaweza niambia kama mko sawa. Unajua pia huwezi record mtu na hujamwambia una record, si ni kweli? So that's why nimeuliza kama uko comfortable na kurecord. Uko sawa?
Tuko sawa.
Niko soko sawa.
Uko sawa? So hii inaitwa mic. So acha nikuwekee, at least kenye unaongea ule jamaa anaweza kukusikia. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane Anyango.
Jane Anyango.
Yeah.
Ah, Aluopin.
Aluopini.
Kutoka wapi? Nyakach Kabuta ama kutoka Siaya?
Ah, kutoka Siaya.
Siaya.
Yeah.
Ah, kumbe watu wa baba ni wengi Nairobi. Ninyi mmejaza Nairobi.
Kabisa, tuko wengi sana. Ah, lakini kuna wengine pia.
Okay.
Si sisi tu.
Oh, unaitwa nani?
Yeah.
Mimi naitwa Oduor Marangi.
Oduor Marangi. Ah, nice name. Oduor Marangi na
Jane Anyango.
Jane Anyango.
Yeah.
Miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka kama 6 hivi.
6 kwa ndoa.
Yeah, 6 kwa ndoa.
Wow, si rahisi. Miaka 6 si rahisi. Mlikutana aje? How did you meet? Mlipatana aje ndio ikafika mahali mkaona tunaona tunaweza kaa pamoja? Acha nisikie kwa mwanaume. Unajua msichana anakuanga muoga sana. Acha nisikie kwako.
Yes,
Tulipatana hapa Nairobi.
Aha.
Nikaona mrembo amenifurahisha, nikasema huyu ndio naishi naye.
Okay. Alikuwa aje? Alikuwa ule hard to get ama ilikuwa alikupea kazi ngumu ama kazi ilikuwa rahisi sana? Ulienda ukarusha unajua kuna ile yenye unaendanga unarusha mawe, mawe inagonga mwamba inarudi. Na kuna ile yenye unarushanga kama imeenda. Yako ilikuwa aje?
Yangu amenisumbua kidogo lakini nimetembea.
Eh, okay.
Lakini akaona hata mimi ni mwanaume.
Ehe. Ehe.
Hivyo ndio nilisema huyu ndio sasa nakaa nayo.
Ehe. Okay. That time ulikuwa una feel huyu mwanaume ni mwanaume serious ama uliona huyu ni wale wa kuniwestia tu time?
Wajua mara ya kwanza kukutana na yeye sikuwa naona kama yuko serious juu ni mtu alikuwa tu mtu mpole, angekuja tu unaona tu ni kama rafiki tu wa kawaida, mpige tu story ya juu na baadaye nilikuja kujua ni juu ni mtu mpole. Sasa angeji express ile ya Nakutaka. Ilimchukua time aniambie, ajua mimi iko hivi na hivi nakutaka, si tu rafiki tu.
Okay.
Yeah.
Na wewe venye ulimuona, uliona kama is a good husband ama uliona huu mwanaume ni mtu tu akusumbua? Unajua kuna ile yenye unaonanga, ah, this is a right man. Na kuna ile unaona, ai, huyu hapana.
Wajua ndio tulikuwa tushakuwa marafiki kidogo na nikamsoma msoma nikamwona, ah, si mtu mbaya. Wakati alijiexpress akasema nakutaka hivi na hivi tuishi kama bibi na bwana. Niliona si mtu mbaya.
Okay.
Yeah.
Na ukaona huyu ndio the person mwenye nilikuwa nangojea.
Yeah, niliona tajaribu maisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 6 yenye mmeniambia, changamoto yote yenye umeona kwa hii ndoa?
Changamoto zipo.
Kwanza before niambie changamoto, kuna swali nataka kuuliza muhimu sana.
Yes.
Ashakupeleka nyumbani?
Yeah, ashanipeleka nyumbani.
Okay.
Ashanipeleka nyumbani, hata watu wao wote wananijua, wazazi wake, hata brother zake, watu wote washanijua.
Amepeleka dhuk ng'ombe ama bado?
Bado, hapo ndio sasa tuko kwa process hapo.
Bro, miaka 6 yote bado hujapeleka hata kambuzi.
Hata mimi nang'ang'ana. Najua hii mwaka itaisha.
Sishaisha.
Ah, bado haijaisha, tuko Mwaka bado.
Mwaka Mwaka sishaisha bro. Eh?
Tukivuka tukiona ile Januari.
Sio Januari sasa, ni mwaka ingine.
Lakini hii Disemba hii. Hii Disemba lazima ning'ang'ane nipeleke mali huko. Juu hata yeye ndio iko, hata niko na time.
Hapo ndio umenipanga.
Hapana, ni Disemba.
Ni kitu mlipanga ama ni kitu sasa ndio unajipangia?
Ah, tulishaongea na First Lady. First Lady pia alinisikia. Hata huko kwao wanajua watakuwa na wageni huko.
Kwa hivyo ni kitu yenye mlikuwa mmepanga ama?
Ya, tushaongea juu yake, lakini though bado kuna Changamoto kidogo, lakini tunaombea Mungu at least atufungulie njia.
changamoto. Okay.
Itakapofika hiyo wakati tunapanga ikuwe ni Disemba. Sasa itakapofika hiyo wakati Mungu akitujalia tutaenda nyumbani.
Mnaweka ikuwe Disemba tarehe ngapi?
Tunapanga ikuwe tarehe 17.
Tarehe 17.
Ya, tarehe 17.
Wow. So I hope hata mimi mtanialika. So unajua pia mimi nishakuwa rafiki. Unajua kunyombo naye lazima ukuwe pia na watu wanakupeleka.
Kabisa, hiyo ni ukweli.
Unajua sisi kikwetu tunaita kunyombo. Sijui unaita aje kikwenu.
Ni kunyombo hiyo.
Sasa kikwetu tunaita kunyombo. Lazima ukuwe na, huwezi enda peke yako. Lazima uende na watu, si ni kweli?
Kabisa.
Si hata mimi nimetosha. Si hata mimi nimetosha, naweza enda niangukie hata kasista yake. Tukue shemeji, marafiki, rafiki iendelee.
Iendelee mbele.
Si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo miaka 6, any challenges kwa hii ndoa yenu? Kama mwanamke, changamoto gani umeona kama mwanamke kwa hii ndoa yako yenye unaweza sema yenyewe mimi naye nimeona hii na hii?
Okay, changamoto zipo sana. Wakati nilikuwa naenda kuishi na yeye, nilikuwa nafikiria maybe ni mtu tutainua pamoja, Mungu atatuinua tukiwa pamoja sote, lakini naona kuna changamoto hapo kidogo. Ile ya saa zingine anakosa pesa, ikuwe ni juu yangu kugharamia kila kitu kwa familia, watoto wanasomaje nini, lakini hata ile wakati amepata ananisaidia. Hiyo ndio changamoto kubwa naona sana kwa hii ndoa yetu. Lakini kwa kila kitu mi nawekanga kwa mkono wa Mungu, nasema kuna wakati tutakuwa tu sawa tukiwa sote.
Kuna wakati itafika.
Wakati itafika tu na Mungu atatuinua tu tukiwa sote kwa pamoja.
Mbona Okay.
Hii changamoto itaisha tu. Yeah.
Bro, according to you as a man, any challenges that you are facing in this marriage? Yenye umeona kama mwanaume yenye pia unaweza sema yenyewe nayo hii naye na hii ndio inanifanyikia.
Vile tumeshakaa na First Lady yenyewe, jua kali sahii hakuna, kibarua ni kidogo, lakini First Lady hajai nini kununa, hata nikirudi kama nimekosa kitu ananielewa. Mimi ni mtu wa jua kali, naenda nikipata najua, nikipata najuanga, nikikosa pia anajua, Anajua.
Najua. Ni kweli.
Hiyo ndio maana ananielewa. Najua ile kazi mi nafanya. Na hiyo kazi yangu nikipata naweza hata enda mwezi 6 kama sijasimama. Na siwezi kaa hata kwa nyumba mwezi kama sijapata kazi.
Okay. So hiyo ndio the biggest challenge, finance. Inaitwa financial.
Yeah.
Financial problem.
Financial problem.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Problem.
Kuacha financial, maybe hii yenye maybe kugombana, unajua pewa sufuria ukiziweka pamoja lazima utasikia imetoa sauti king juu zimepigana.
Hiyo ni kawaida kwa kila familia, nafikiria ni kawaida.
Ehe. But kuna zile familia zenye hazigombani wako happily happily married.
Hakuna.
Eh?
Hakuna, hakuna, kwa sababu saa zingine unaweza fikiria kwangu ndio kuna shida sana, lakini hata ukiongea na rafiki yako akuelezee venye yako una kumbe mimi hata afadhali.
Eh, eh.
Sasa hiyo ndio inafanya nasema hakuna familia ambayo
Mm. Hakuna familia happily married yenye
wako happily married, hata sisi tuko happily married, lakini hizo za kupigana nini, kuna shida hivi, kurukakara, lazima zikue, lazima.
eh. Ehe. Ehe. Lazima zikuwe. How do you solve your problem? Maybe kuna time yenye mmekuwa ni kukurukakara, huyu hataki kuona huyu, hamtaki kuongeleshana. How do you solve? Juu niko sure kuna time yenye wewe unanuna, hamtaki kuongea.
Ehe, nini? Yeah.
How do you solve that issue? Maybe unatafutanga third party wanakuja, ama unapigia mamako simu. How do you solve it?
Mimi kwa marriage yangu kwa hii miaka 6 tumekaa, hata tukikosana aje, sijaipigia mzazi wangu ama mzazi wake. Nwanga tu, na kama ni mimi na feel ni mimi nimemkosea, nampea tu time. Wakati atakapokuwa ame cool down, tutaongea na tupate suluhisho ya hiyo shida. Na pia mimi naonanga ni mtu venye nilikuelezea kwanza, ni mtu mpole. Sasa nikimkoseanga namuonanga tu kwa reaction zake za atakuwa amenyamaza. Sasa hiyo wakati ndio nitamuuliza, kuna shida. Kama kuna shida ataniambia, ulinikosea hivi na hivi na hivi. Na tunaongea tu vizuri na inaisha.
Kweli. Wow.
Yeah.
Mzee, kuna time unabebanga siri zako napelekea wanaume wenzako huko nje, maybe bibi amenuna kwa nyumba, kuna time unaendanga bibi yangu alikuwa hivi na hivi, kuna time unafanyanga hivyo? Juu unajua watu wapole ni watu wananyamaza na maneno.
Kabisa.
Ni kweli.
Eh.
Hiyo ni ukweli.
Ni kweli hata mi nikienda jua kali nafanyanga shughuli lakini naongeanga tu na kwa roho yangu.
Ehe.
Juu nikitangazia huyu bado ataenda kutangaza maneno ya nyumba ya.
Ya nyumba yako.
Sasa niliona hakuna haja ya kusema siri ya nyumba yangu nje. Heri nikienda kazi yangu nipige kazi nipige kazi, lakini naangalia ama nakoseanga ule mama. Hiyo najaribu baadaye kurekebisha, lakini siambiangi mtu.
Okay. Huo unasema sorry. Unajua kusema mani.
Nasema kwa roho, nasemanga tu kwa roho, sorry. Lakini
Unajua kusema the word sorry, bibi yangu nilikosea nisamee inakuanga ngumu. Wewe unasema.
Ngumu sana.
kwa roho, nitasema kwa roho, lakini ataona mimi.
Hajawahi sema sorry, hiyo ni ukweli.
Asemangi.
Hata akinikosea aje, asemangi.
Eh.
Asemangi.
Kwa nini? Mbona hiyo kitu inakuanga ngumu?
Sijui kwa nini, unajua mambo ya watu wawili inakuanga ngumu sana.
Eh. Okay.
Juu hao watu wamejuana.
Eh.
Nyinyi wanaume mnakuanga na ile nikisema sorry huyu ataniona sasa, mimi si tena si kichwa kwa hii nyumba.
Eh. Eh.
Sasa hiyo
Lakini usiseme nyinyi wanaume, juu acha kuni include.
ni wanaume 90%, 90%.
Mimi huwa nasema sorry.
Yeah, wanaume.
Okay. Okay, so for me kuna kitu niliwa promise hapa ka 30,000 na naona kuna sitaki nikae na nyinyi juu kuna naona kuna weather imeanza kubadilika.
Yeah. Ukweli.
Nataka niwapatie hii pesa. Iende at least wasukume mahali. Tunaelewana?
Tashukuru sana.
Iende wasukume mahali na bro, bado niko na offer kwako. Juu umesema unataka kupeleka mahari. Mimi tutakuzawadi ng'ombe 6. Hiyo Disemba upeleke mahari rasmi.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Tumeelewana?
Mungu akubariki.
Shukran.
Asante sana. Lakini before tuwapei pesa na before tuwapatie hizi vitu, unajua hizi vitu si za corruption na pia si kuokota tunaziokota, ni kupatiwa, tunapatiwa, tukuje tupatie wenye ndoa, wenye wako kwa street na wako waaminifu.
Yeah.
Tunaelewana? Tunataka tuhakikishe kitu moja, tunataka tuhakikishe tukiwapei pesa ni inaenda kuwasaidia, si ati nikiwapei pesa maybe mzee ako na mpango wa kando nje ya ndoa, anaanza, unajua hiyo pesa nikiwapatia ataanza hata kula na wewe, ataanza kukula na mpango wa maybe pia uko na mpango wa kando.
Ukweli. Mpango wa kando.
Hii pesa nikikupatia hautakula, hautasaidia mzee, itasaidia nani? Mpango wa kando.
Mpango wa kando.
Unaelewa? Na itakuwa like, oh, ile pesa ulipewa ulifanya nini? Wewe kwani yako ilifanya nini? Unapata hiyo pesa inasababisha ndoa inafanya nini?
Nasambaratisha.
Inavunjika. Na hatutakangi hivyo. Tunatakanga hii pesa isaidiane na iwainue. Tumeelewana? So before tuwapei pesa, tunatakanga tuhakikishe kitu moja. Nyinyi wawili ni waaminifu kwa ndoa yenu. Huendi nje ya ndoa Hauendi nje ya ndoa. Hivyo tu. Nikipata mko waaminifu, mimi nawapatia hii pesa. Mko sawa nayo?
Niko sawa.
Nyinyi ni waaminifu kwa ndoa yenu?
Mimi ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu. Kuna kitu tunafanyanga. Nataka tu mnisaidie simu zenu. Tunaangalianga simu. Unanisaidia simu yako, unanisaidia simu yako. Naangalia. In case nipate hapo kuna kakitu, maybe kuna kakitu ambaye message yenye ya mapenzi tofauti na ya bibi yako, mimi nitaona na nitajua wewe si mwaminifu. Lazima tu kama ni mapenzi ni wewe na bibi yako peke yake. Mko sawa?
Mm.
Si mnisaidie simu zenu. Saidieni simu zenu na mnitolee password. Na uko na simu ya hali ya juu. Nitolee password mzee, acha.
Nimeshatoa.
Au hujatoa? Hujatoa bado. Hivyo. Haya. Mbona ulikuwa unakataa kutoa? Eh? Nitolee yako.
Ngo nimetoa.
Exactly. Mbona mzee, acha nianze na hii yako. Mbona umekuwa hivyo mgumu?
Hiyo yangu ni ina hang.
Ina hang aje?
Ina hang nikifinya finya.
Ehe.
Ina hang haikuji haraka. Inafaa nipeleke kwa fundi.
Ehe.
Ndio atatengeneza hiyo shida ya screen.
Ah, mzee, umeanza ukora mingi kwa nini? Ni ukweli mama. Hii simu si ni mpya tu ukiona tu.
Sio simu ni mpya, haiwezi kuwa ina hang.
Ukiona tu simu ni mpya, simu ina hang aje mzee? Hmm? Ama kuna kitu unanificha? Umesave bibi yako aje? Niambie tu, kwani hujui venye umesave bibi yako?
Jane.
Jane. Mbona umesave Jane naye haitwi Jane?
Ni Jane, angalia.
Yeye, wewe unaitwa Jane?
Naitwa Jane.
Uliniambia unaitwa Jane mama.
Jane Anyango.
Jane Anyango.
Yeah.
Ukweli?
Ukweli kabisa.
Ah, hukuniambia jina ya ingine kama Masi?
Naitwa Jane Anyango.
Oh.
Nikwambia hivyo ya.
Ni mimi nimesahau.
Ni kama.
Haya. Namba yako ni 07
0725 41.
25 Achia tu hapo usiendelee. Ah. Good one. Wewe unashika simu ya mzee wako?
Ah, sishikangi.
Mzee, wewe una delete message? Au kama usiongee na hakuna wasichana kwa simu yako, wewe una delete message?
Sana sana yenye na delete ni hizo za Safaricom.
Acha nirudishe star 3 hash. Kama kuna message uli delete itarudi tu. Naona si ndio hizi zimerudi mzee. Kama nikikuuliza saa hii, nikikuuliza Lavin ni nani? Umemsave Lavin Pombe ni nani?
Lavin sijui. Kuna mtu alitumia hiyo simu yangu.
Sasa uji aje nako kwa simu yako na umemsave Lavin Pombe? Acha niangalie. Ama ni juu ya deni, juu ndio maana uko unataka bibi aone. Tunaona hapa namwambia umake sure umenirudishia pesa au make sure umenipea pesa yangu before the end of this month. Juu kama si hivyo nitakuja kwako na nibebe kila kitu yako na niambie bibi yako venye umekuwa ukimfanyia ukiiba pesa zake. Mimi huwezi iba zangu, ghasia hii. Ukamwambia acha kunitusi na pesa yako nitakupatia. Akakujibu so tunabishana, nimekuambia nimekupatia wiki, nimekupatia mwezi mmoja. Sili.
Hebu ngoja. Kuna pale umesoma anasema umekuwa ukiibia bibi yako.
Amesema unilipe pesa yangu ama nikuje kuko kwako niambie bibi yako venye umekuwa ukiiba pesa yake, ghasia hii. Huyu akamwambia uache kunitusi. Akamwambia nishakwambia pesa yangu nimekupatia only one month, ukuwa umerudisha pesa yangu. Akamwambia Ni sawa, nimesikia. Aha. Hivyo tu, hakuna message zingine hapo. Acha niangalie zingine.
Oduor, tafadhali tu, tafadhali. Kabla tuja
Kwani ni nini tena? But hiyo sioni kama ni message mbaya ya kucheat. Hiyo sio kucheat.
Hata kama si kucheat. Mi nimekuwa nikipoteza pesa, hata sitaki maneno ya kucheat. Akuwe na cheat, akuwe asicheat, sitaki kujua. Kenye nataka niajue, anielezee huyu Lavin ni nani?
Ni nini?
Na pesa hii anasema ameshinda akiiba. Amejuaje? Amejuaje? Kuna venye pesa zangu zinapoteanga kwa nyumba. Kuna penye pesa zina. Hebu nieleze.
Kwani pesa yako, hebu tu.
Elezea tu, elezea.
Hebu mama tufanye pia si tuelewe. Kwani what's going on? Si unajua kwa tunaangalia message ya kucheat, that hii si sioni ni kani ya kucheat.
Maneno ya kucheat achana nao kabisa. Achana nayo.
What is?
Juu hata sioni kama huyu anaweza cheat. Na hata sijai mshuku. Nimekuwa nikipoteza pesa. Nieleze, utaeleza vizuri. Utaeleza. Amuka. Hey!
Ni nini mama?
Atanielezea vizuri sana.
Ni nini?
Atanielezea. Amka. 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 Amka vizuri, utanielezea vizuri.
Mama, ngoja kwanza.
Amka.
Ngoja kwanza.
Amka.
Ni nini? To make us understand. Unajua huwezi piga tu mtu hivyo tu na tu. Sisi wenyewe hatuelewi.
Acha nikuexplainie. Mimi nawekanga pesa za wamama, za vyama mingi sana. Na ni pesa zinaletwa kila siku, kila siku, kila siku. Na siwezi, pesa ziwezi ingia. Kuna wale wanaleta jioni, kuna wale wanaleta, haziwezi ingia saa hiyo na nipeleke kwa banka. Napatanga pesa zangu zinapotea kama wiki, pesa inaweza kuwa imepotea hata mara mbili hata mara tatu. Nimewahi beba hadi mtoto wangu nikapeleka kwa polisi ashtuliwe juu si eti anaweza shikwa. Hajaifikisha hiyo miaka ya kuwekwa kwa jela. Lakini nimeipeleka kwa polisi juu mimi nimepiga nikachoka nikisema ni yeye anachukuanga pesa zangu. Kumbe ni ungasia. Amka! Amka! Amka, amka. Oduor, amka. Hebu sema vizuri. Sema! Sema vizuri. Vizuri haraka. Hata usiangalie amenicheat, sitaki kujua. Ni pesa mingi. Sasa tunaelekea Disemba. Nitatoa pesa za wamama wapi? Oduor, elezea.
Pesa mimi sichukuangi. Ni ya watoto wake tu.
Hauchukuangi. Watoto wangu gani? Kuna yule nilikuja na yeye. Wangu ama wetu? Oduor. Wangu ama wetu? Wangu ama wetu? Amka. Amka, hii ni message imesomwa hapa. Utanieleza na utanipea pesa zote.
Oduor, ni ukweli umekuwa ukiiba pesa?
Oduor utatoa.
Nipe mic yangu, nipe mic yangu.
Zote.
Ni ukweli umekuwa ukiiba pesa?
Oduor. Oduor zote.
Iko wapi mic yangu? Ni ukweli umekuwa ukiiba pesa, Oduor?
Zote.
Juu sielewi, juu mama na mimi unajua nimesoma tu kitu Lavin Pombe ameandika.
Hapana.
Lavin ni nani?
Ameandika atakuja kuambia.
Lavin Pombe. Kumaanisha ni penye unakunywanga pombe. Unachukua pesa zangu ukienda kuchukua. Hey! Oduor.
Lavin kuna watu wako na deni yake huko. Nilisimamia watu chakula huko. Mali nafanyanga kazi. Ndio hiyo deni. Si ati Lavin niko na pesa yake. Hiyo ni pesa ya chakula.
Amesema vizuri. Acha kulenga story. Amesema hapa vizuri atakuja kuniambia bibi yako venye umekuwa ukiniibia. Aha.
Sasa unaona vijana walienda wakakunywa pale chai, wengine wakakula lunch.
Si amesema vizuri?
Sasa deni kwangu.
Oduor. Sasa deni kiwa kwako unakuja kuniibia pesa zangu kupeleka. Na hata huyu mama anajua vizuri sana ni pesa zangu unaiba ukipeleka. Deni kuwa kwako.
Alijua aje? Alijua aje pesa inaibiwa?
Alijua aje? Oduor.
Ulimwambia ama?
Oduor utaniambia. Oduor utaniambia. Pesa zangu.
Usimpige, usimpige mama, usimpige.
Oduor, pesa zangu.
Usimpige.
Nitafanya aje wa mama? Masaa zimefika, tunaelekea kugawa pesa. Nitatoa wapi? Nitatoa wapi? Utanipea? Simama, simama. Oduor simama.
Si poa kumpiga.
Simama.
Si poa kumtandika.
Simama. Simama Oduor. Nimesimama na watu wenyu. Ikuwe ni babako, ikuwe ni mamako, watoto wenyu. Hadi nyumba tumejenga ni mimi. Si mimi Oduor. Si mimi. Bado uko tu na guts ya kuja kuiba pesa ambazo unajua vizuri si hata zangu, ni za wamama. Oduor. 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 Ah? Nimekuvumilia hizi miaka zote 6. Nimekuvumilia.
So pesa ya wamama ya wachama hauna.
Wololo, wolo, maiye Nyasaye. Oduor imiya.
Imia. Pesa zote za wama utanipea baba, utanipea. Utanipea kila kitu. Kazi unafanya, saa zingine uko kwa nyumba, hata ukienda kazi sioni pesa. Eh? Sioni. Ni mimi kuwe ni fee ya watoto, ikuwe ni kulipa rent. Nyumba nyumbani ni mimi nimejenga. Oduor, kuna pesa zako ilienda kwa hiyo nyumba? Nijibu tu, kuna pesa ulitoa tukijenga hiyo nyumba? Iko.
Pesa yako mama.
Na bado uko na guts ya kuja. Kuja. Oduor kuja. Hey.
Mama, hapana, hapana. Oduor, enda home, enda home.
Aende home gani? Oduor, utaenda home hiyo unaenda kwa nani? Hata hiyo home anaenda ni wapi?
Mama, Hakuna haja umpige.
si ni mimi? Ni wapi?
Hakuna haja, shika simu yako. Hakuna haja umdhalilishe mbele ya watu.
Ah ah.
Hiyo ni kitu yenye unaweza solve behind the camera. Sasa
Ah ah. Oduor, hapana. Hapana, hapana, hapana. Hata kwa kutoka saa hii hakuna penye unaenda. Manguo zako nitakutafuta nikulete. Usikuje kwangu kwa nyumba ambayo nalipa rent. Usikuje. Usikuje Oduor.
But
usikuje. Na hii ndo hata inaisha.
Ah ah, ndoa isiishe juu ya pesa.
Ah, ah. We unajua ni pesa ngapi? Unajua ni pesa ngapi nitalipa wamama? Unajua ni ngapi? Ni ngapi? Unajua ni ngapi? Disemba imefika. Ni ngapi? We unajua? Inaisha. Nimevumilia huyu mwanaume kwa miaka 6. Nikijifanya tu nikaamini Mungu tuta siku moja. Kumbe hakuna. Hakuna. Nimepiga watoto wangu karibu niwaue juu ya huyu. Hii. Oduor, hata usinifuate. Usinifuate. Usinifuate Oduor, usinifuate. Usinifuate kabisa. Tafuta pa kwenda. Hata kama unaenda kwa huyu Lavin Pombe, huko ndio utaishi. Huko, huko. Huko. Unaniangalia aje? Unaniangalia aje? Huh? Wewe ni mwanaume mgani? Yawa dichuo mane pok naneno. Pok naneno. Hey. Hey. Tafuta pa kwenda. Tafuta pa kwenda. Juu hata kwetu hakuna mwenye anakujua hata mmoja. Unajipanga kwenda kwetu Desemba. Unajipanga na nini? Kama pesa zangu ndio unaiba ukipeleka kwa sijui nani. Unajipanga kwenda na nini? We ni mwanaume kweli? We ni mwanaume? We ni mwanaume gani? We ni mwanaume gani?
Hapana.
Oduor, we ni mwanaume mgani?
Ah, enda home, enda home basi. Enda home.
We ni mwanaume mgani?
Enda tu home. Hakuna Hakuna haja umpige.
Usinifuate. Oduor, Usinifuate.
Hakuna haja umpige.
Usinifuate.
Oduor.
Tafuta, tafuta huyo mwanamke wako.
Kara ang'o motimre bwana? Ang'o ni ikawo pes mamana?
Pes mama an ga gi nyathi moro kacha.
Asinifuate.
Maparo nyathi cha ma Luoko ei ot nikech an e ot ok ariga.
Usijaribu.
An aduogo e ot gotieno.
Ah, ah, mama enda.
Usijaribu Oduor.
Enda tu, enda tu.
Nasema usijaribu.
Enda tu.
Penye unaenda wewe ndio unajua. Usijaribu.
Oduor, ang'o marach bwana? Ang'o mikawo pes mamani bwana?
Mama no ok akaw pesa ne.
To ang'o matimre?
Mama no oga e chama, en gi chama. Lakini ojawega pesa e ot kanyo. To koro akia ni wuoda maduong' cha ema ditim tam nikech aneno ka ong'eny gosiepene ma yawuoyi kanyo.
Ndio ongee naye. Jaribu kumconvince tu juu amekasirika. Jaribu kumconvince. Director, kata tu, achana nao watu usiwafuatilie, kata tu hiyo kitu. Hey. Huyo mama amekasirika, kata tu hiyo kitu director.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.